Msanii ni kioo cha jamii, lakini kuna baadhi ya wasanii wanafanya mambo ambayo hayaipendezi jamii na yanaipotosha jamii. Na leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mwanamuziki aliyewahi kutikisa pale nchini Afrika ya Kusini ama South Africa, anayefahamika kwa jina la Brenda Fassie. Huyu alikuwa mwanamuziki ambaye alipendwa sana, lakini mwisho wake ulikuwa ni mbaya baada ya kuweza kujiingiza katika mapenzi ya jinsia moja, kwa maana usagaji. Alikuwa na mpenzi wake wa kike japo yeye ni mwanamke, na mwisho wa siku akajikita zaidi katika mambo ya madawa ya kulevya, maana alianza kutumia cocaine na kisha akapoteza maisha. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu historia ya mwanamuziki huyu Brenda Fassie, ilikuweje mpaka akafikia huko kote wakati alikuwa ni mtoto mzuri tu. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Brenda Nokuzola Fassie, hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa mnamo tarehe 3 Novemba ya mwaka wa 1964 sehemu moja itwayo Langa pale nchini Afrika ya Kusini. Katika familia yao walizaliwa watoto 9 na yeye ndiyo alikuwa mtoto wa mwisho, na alipewa jina la mwimbaji wa Marekani aitwaye Brenda Lee. Yeye akaitwa Brenda Fassie. Baba yake na Brenda alipoteza maisha wakati Brenda akiwa binti mdogo mwenye umri wa miaka 2 tu, akaweza kumpoteza baba. Hivyo alikulia katika mikono ya mama yake. Mama yake ambaye alikuwa ni mpiga kinanda, na mara kadha wa kadha mama yake alikuwa akipigia vinanda watalii ili kuweza kujiingizia kipato. Na Brenda pindi ambapo mama yake alikuwa akipiga kinanda, yeye alikuwa akiimba kwa ajili ya kuweza kuwaburudisha watalii ili kujiingizia kipato. Hiyo ndio ilikuwa kazi yao na waliweza kupata pesa sana. Lakini Brenda alipofikisha umri wa miaka 16, ilikuwa ni mwaka wa 1981, alitembelewa na mwanamuziki aitwaye Henry Lebona. Huyu aliweza kumchukua Brenda na kumtoa pale Cape Town na kumpeleka sehemu moja itwayo Johannesburg ili waende wakafanye kazi ya muziki, na ndipo Brenda akaanza muziki katika kikundi kimoja cha Joy. Alifanya kazi hapo na baadaye Brenda akawa kiongozi wa kundi la muziki liitwalo Brenda and the Big Dudes. Yeye ndio alikuwa kiongozi na mwimbaji mkuu wa bendi hiyo ama kundi hilo la Brenda and the Big Dudes. Alipokuwa katika kundi hilo alikuwa na mahusiano na mwanamuziki mwenzake. Mnamo mwaka wa 1985 Brenda akaweza kupata mtoto wa kwanza, na kisha Brenda aliweza kuolewa na mwamba aitwaye Mbambo. Mnamo mwaka wa 1989 aliweza kuolewa na baadaye wanandoa hao wakaweza kutarakiana mwaka wa 1991, kwa maana waliweza kudumu katika mwaka mmoja tu kisha wakaachana. Ndoa hiyo ni kama ilikuwa ina mkosi kwa Brenda, kwa sababu ndicho kipindi hicho Brenda akaanza kutumia madawa ya kulevya, na baadaye ni kama aliweza kuyachukia mapenzi hivi na kuamua kutafuta mpenzi wa kike, kwa maana ya mwanamke, ili aweze kuwa mpenzi wake. Hivyo akaweza kupata mpenzi wa kike. Brenda alitumia sana sigara, alitumia cocaine na madawa mbali mbali, na alikuwa akitumia yeye na mpenzi wake. Wote walikuwa ni wazuri sana katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Tumwangaze Brenda kiufupi katika muziki. Kwenye muziki alikuwa akifanya vizuri sana na alipendwa na watu wengi kutokana na staili mbalimbali ya uimbaji wake na nyimbo zake za kiharakati na zenye ujumbe, kwa sababu alikuwa akitetea watu weusi. Na mnamo mwaka wa 1990 Brenda alitoa wimbo ulioitwa Rais Mweusi, akimsifia aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini. Hapa namzungumzia Nelson Mandela. Brenda alikuwa ni msanii maarufu na aliimba nyimbo mbalimbali kama vile Weekend Special, Too Late for Mama na Vulindlela. Hizo ni baadhi ya nyimbo zake Brenda na ziliweza kufanya vizuri kweli kweli miaka ya nyuma.
Turudi katika stori yetu sasa. Mara baada ya kuweza kuachwa na mume wake na akajiingiza katika mahusiano na mwanamke mwenzake aliyefahamika kwa jina la Popie. Huyo mwanamke aliweza kutumia sana madawa ya kulevya akiwa na Brenda, na mchezo wao ulikuwa ni mchezo mchafu wa usagaji. Lakini ilipofika mnamo mwaka wa 1995, kwa sababu Brenda aliachwa 91 na alikuwa na mahusiano na huyo mpenzi wake Popie mpaka mwaka wa 1995 ambapo Popie aliweza kupoteza maisha akikutwa hotelini. Na baada ya uchunguzi zaidi, uchunguzi ulisema ya kwamba Popie, mpenzi wa Brenda Fassie, aliweza kupoteza maisha kutokana na kutumia sana madawa ya kulevya, kwa maana yeye na Brenda walikuwa ni watumiaji wazuri mno wa madawa ya kulevya, hivyo madawa yakamuua mpenzi wake na Brenda. Hakika Brenda aliweza kuumia sana, alilia sana na akaona kabisa madawa ndiyo yameweza kusababisha mpaka mpenzi wake apoteze maisha, ni bora ayaache. Na yeye akanuia kabisa kuweza kuachana na madawa ya kulevya, bora arejeshe nguvu zake zote katika masuala mazima ya sanaa, kwa maana muziki. Ndipo Brenda akaweza kuachia albamu mbalimbali, kwa sababu mnamo mwaka wa 1996 aliachia albamu itwayo Now Is Time ambapo ilitoka mwaka huo 96. Baadaye akaachia albamu nyingine itwayo Paparazzi ya mwaka wa 1997. Akaachia albamu nyingine itwayo Memeza ya mwaka wa 1998 na akaachia ya mwisho itwayo Noma Kanjani ya mwaka 99. Hizo ni albamu ambazo aliweza kuziachia mfululizo mara baada ya mpenzi wake Popie kupoteza maisha. Alipoamua kuweka nguvu kwenye muziki, basi akaachia albamu hizo, na albamu ambayo alipiga pesa zaidi ni albamu ya Memeza iliyotoka mnamo mwaka wa 93. Sasa tuende tuweze kuangaza kifo chake Brenda Fassie kilitokeaje. Ilikuwa ni tarehe 26 April ya mwaka wa 2004. Brenda Fassie alianguka ghafla akiwa nyumbani kwake na kupelekwa haraka hospitali, ambapo ripoti kutoka kwa waandishi wa habari walisema kwamba Brenda alisumbuliwa na pumu, lakini ripoti ambazo zilitoka kwa madaktari zilieleza kwamba usiku wa tarehe 25 Brenda aliweza kutumia sana madawa ya kulevya, hivyo kesho yake asubuhi ya tarehe 26 aliweza kuamka, lakini madawa yalikuwa yameshaweza kumzidia, ndiyo maana akaanguka na kuzimia. Hakika Brenda kumbe alikuwa bado akiendeleza kutumia madawa ya kulevya. Ilikuwa ni ngumu sana kwake kuweza kuacha, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa amedumu nacho kwa muda mrefu. Brenda alikaa hospitali tangu tarehe 26 April mwaka wa 2004 na alikaa hapo mpaka alipoweza kupoteza maisha mnamo tarehe 9 Mei ya mwaka wa 2004 ndipo alipoweza kupoteza maisha. Aliweza kufariki kutokana na utumiaji sana wa madawa ya kulevya. Na kufikia hapo, Best TV hatuna la ziada. Usisahau kuandika hapo katika sehemu ya comment.